Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amewatembelea akina mama waliojifungua katika kituo cha afya cha Mbambabay na kutoa misaada mbalimbali kwa akina mama hao ili iweze kuwasaidia katika malezi ya watoto hao.
Kati yao 38, sorry, kati yao 12 wamefanyiwa operation. Kwa tukiingia huko wodini leo tumefanya operation tatu, wawili wametoka theater muda si mrefu, mmoja ndio hapo anamalizia naye. Kuna wengine nane ambao wamejifungua kawaida. Kwa hiyo ndo chumba chetu ambacho tunaweka wamama waliojifungua na ambao wanakaribia kujifungua. Maana kwamba kuna wale ambao wanapenda kufika hospitalini mapema kwa ajili ya kujitazamia. Na hii wodi ndo sehemu ambayo tunazalisha. Kwa hiyo leo wako nani?
Haya, sawa. Miradi ya umeme, lakini ni mama, nikaamua sio mbaya, baada ya ziara nipite hapa ili niweze kuwatembelea kina mama wenzangu ambao wamejifungua, lakini pia kuwapa pole na hongera kwa kujifungua na kuwapa zawadi kidogo ya kuwapongeza kwa kujifungua. Kwa kweli tu niliwiwa nifanye hivyo baada ya ziara yangu ili niwapongeze tu kina mama wenzangu. Kwa kweli sina lingine zaidi ya hilo, kuwapa pole na hongera kwa kuleta viumbe wapya duniani. Kwa hiyo basi nimemaliza ziara yangu hapa, nimeamua nipite nisalimie kina mama wenzangu, tupeane pole na hongera. Niwapongeze madaktari wetu na manesi kwa kweli. Hospitali hii wanafanya kazi nzuri, ndio maana unaona kina mama kwa kweli wanajifungua vizuri. Ametupa data hapa, na mimi niwape hongera nyingi sana kwa kazi nzuri mnayoifanya na kuwatia moyo kwa kweli. Kazi hii hata kama ni kazi, lakini ni ya moyo zaidi. Kwa sisi tunawapongeza na tunawashukuru kwa huduma nzuri ambayo mnawapatia kina mama wenzetu. Mungu awabariki sana. Asante. Haya, asante. Ni pampers, lenye wipes, lakini lenye sabuni pamoja na kanga. Lakini kwa sababu ukijifungua mwili kidogo unakuwa bado hujaimarika, nimewaletea na mitungi ya gesi ili wale wanaowasaidia iwarahisishie kama ni kupika supu ama uji, ili mzazi wakati anamlea mtoto huyu akiwa mdogo, basi aweze kumpika akiwa mapishi yaweze kurahisishwa kidogo. Kwa pamoja na zawadi hizi za kujifungua, nimewaletea na majiko ya gesi kina mama wenzangu, ili wakati wanachemshiwa supu wachemshiwe kwa haraka, wanywe, ili waweze kupata maziwa kwa haraka, waweze kuwahudumia hawa watoto wetu ambao wamejifungua.